Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa hapa kwenye channel yetu inayoitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Na simulizi hii inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii ili uweze kupata maarifa zaidi, upate simulizi mbalimbali na makala ambazo ni za kuelimisha jamii. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Sehemu ya kwanza tulipoishia tulimuona Bwana Wavuti tayari, manake ameshamuoa Zanura na hatimaye amemleta nyumbani. Sasa ni mke wake rasmi ambaye ameamua kumfungulia kichanja ambacho kipo kama meza hivi, kwa vile anaishi karibu na barabara, manake moja kwa moja akawa amekabidhiwa viatu ili awe anauza pale pale. Lakini yeye Bwana Wavuti akawa anatembeza kama namna jinsi alivyokuwa akitembeza hapo mwanzo. Hapo ndipo ambapo tumeishia. Sasa tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya simulizi hii. Moja kwa moja watu wakawa wanakuja, wanawake wanakuja wanakopa viatu na hatimaye kweli wanarejesha marejesho. Akawa ni mwanamke ambaye ni mtiifu sana. Kimsingi alitokea kumpenda sana Bwana Wavuti. Alivutiwa sana na Zanura kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye amekuwa ni mtiifu. Baada ya kuendelea kuishi katika maisha yao, moja kwa moja alibahatika kubeba ujauzito huyu bidada wa kuitwa Zanura Kabindi. Baada ya kubeba ujauzito, moja kwa moja aliachana na kazi kabisa. Aliachana na kazi kwa sababu tayari uvivu ulikuwa umeingia kutokana na kwamba ujauzito wanawake huwa unawatesa sana. Kuna wakati wengine unakuta wanakuwa wanatapika tapika ovyo, wengine wanaingiliwa na uvivu, wengine kizunguzungu kinawatesa, wengine ni kama damu zinapungua mpaka wanaenda kuongezewa maji. Kwa hiyo ujauzito una mambo mengi sana ya hatua ambayo mwanamke anatakiwa kuyapitia. Kwa hiyo kutokana na hivyo, mzee Wavuti moja kwa moja alimwonea huruma mke wake kutokana na kwamba alikuwa mtii, akamwambia achane navyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe Bwana Wavuti akaendelea na biashara yake kama jinsi ilivyo kawaida, na hatimaye baada ya miezi 9 ya ujauzito hatimaye alijifungua. Alijifungua mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike moja kwa moja kapewa jina la Filomena. Filomena kaendelea kuishi na wazazi wake akiwa bado mdogo, akiwa anaendelea kunyonya. Hapo ndipo ambapo mama yake sasa, kutokana na kwamba tayari ameshajifungua, ndipo akarudi tena kazini, akakifufua kile kiuchanja chake, kimeza chake kidogo kidogo pale pale barabarani ambavyo alivyokuwa akiendelea kukifanyia kazi. Kwa hiyo na hapo akawa amepata namna ya kuweza kukifanyia kazi kama mwanzoni. Na hatimaye mambo yaliendelea kuwa mazuri. Mume wake Bwana Wavuti alipata pesa nyingi tu kutokana na kwamba alikuwa akitunza fedha nyingi sana benki. Hatimaye Aliamua kufungua duka kubwa na akamuweka kijana mmoja ili aweze kuwa anamwangalizia. Na kijana huyo alikuwa anaitwa Kajembe Boy, alikuwa akijiita hivyo huyu kijana. Sasa huyu kijana wakati anaendelea kuuza katika hilo duka la Bwana Wavuti, mambo yalikuwa mazuri tu na wala hakuna tatizo ambalo lililokuwa likijitokeza. Hapo ndipo maisha yalizidi kuendelea wakiwa na amani pasipo shida yoyote ile. Lakini huku Filomena alikuwa anaendelea kukua kama namna jinsi tunavyofahamu. Kila wakati unavyozidi kujiongea, hata awe ni mtoto mdogo, maarifa yanazidi kuja. Kwa hiyo yalizidi kuja maarifa kadri muda ulivyokuwa ukizidi kwenda. Kijana yule baada ya kuendelea kuuza duka la Bwana Wavuti, moja kwa moja ilifikia kipindi ambacho amani ikaanza kutoweka baada ya yule kijana kuanza kuiba. Alikuwa akiiba vitu moja kwa moja anapeleka kwao. Sasa moja kwa moja Bwana Wavuti akaja mwisho wa siku akaja kugundua, kwa sababu kila mahesabu anavyojaribu kuyaangalia mwanzoni, namna jinsi kijana alivyokuwa anachapa kazi na sasa hivi namna jinsi anavyochapa kazi ni tofauti kabisa. Akaanza kujiuliza, ina maana huyu kijana ambaye nimemuingiza katika kuniuzia duka, mwanzoni nilikuwa nikifanya mahesabu nakuta mahesabu yako sawa. Kwa nini sasa hivi kila nikijaribu kufanya mahesabu naona yanapelea? Kwani huyu kijana kwa nini ameamua kunibadilikia? Kwa vile ana babu yake mzee Baruzuye, wacha niende moja kwa moja kwa mzee Baruzuye, niende nikamwambie kwamba kijana huyu amebadilika, namna jinsi alivyokuwa zamani na sasa hivi sivyo alivyo, mambo yamebadilika, na kweli siwezi kukubali hili liendelee kujitokeza. Akiwa anawaza hivyo, moja kwa moja mke wake Zanura akawa ametokea, na hatimaye akaanza kumhoji huku akisema, Baba Filomena, mbona inaonekana ni kama vile una mawazo mengi sana, shida ni nini? Sikiliza mke wangu, kijana huyu ambaye nimemweka kwa ajili ya kuweza kutuuzia duka sasa hivi amebadilika. Namna jinsi ambavyo nilikuwa nikimuona na namna jinsi ambavyo tulikuwa tukiendelea kuishi naye, na sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Ninataka nitoke niende kwa mzee Baruzuye ili niweze kumwambia kwamba mjukuu wake sasa hivi amebadilika. Na mimi nilimchukua nikiwa na maana kwamba kwa sababu nilikuwa namuona mzee Baruzuye amekaa tu hivi hivi na mjukuu wake, kiasi kwamba mjukuu wake hana kazi ya aina yeyote, na ameweza kumsomesha kamaliza darasa la 7. Kwa hiyo ana akili kabisa za kihisabati. Nilivyomuona ana akili sana za kihisabati, nikaona huyu ndo anaweza kunifaa, nisianze kwenda sehemu za mbali wakati majirani zetu wapo. Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu, mambo yamebadilika. Niliyokuwa nikimdhania kwamba atakuwa vizuri sivyo alivyo. Sasa hivi ameamua kubadilika kabisa.
Amekuwa sio yule ambaye niliyokuwa nikimfahamu. Sasa cha msingi, ngoja kwanza niende kwa mzee Baruzuye, kwanza niende nikamwambie. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Zanura akazungumza huku akisema, Mme wangu, una uhakika utakapoenda mzee Baruzuye, mbona huwa nasikia kwamba ni mchawi sana? Hivi unahisi utakavyoenda kumwambia, si ndo kibanda chetu kitafilisika kabisa? Yani kijiduka kitaonekana sio duka kubwa tena, wala hata kuwa kibanda hakitakuwa kibanda tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu nakushauri umkanye tu huyo kijana, lakini kwa huyo jirani, kweli tuna jirani, lakini naona kama vile hajakaa vizuri. Hakuna haja ya kwenda kwa huyo jirani, tumwache tu, bali tumkanye tu mjukuu wake, huenda anaweza akasikia. Mzee Wavuti akazungumza akasema, hapana mke wangu, siwezi nikakaa tu kimya kimya hivi wakati naona kabisa huyu kijana ameshabadilika, tutaumia. Mimi nimemchukua kwao akiwa ni maskini, amesomeshwa mpaka darasa la 7, wazazi wake wote wamefariki, hana mwingine wa kumsomesha, amechukuliwa na babu yake, analelewa hapo. Nikaona asiwe kijana mvuta bangi, nikaamua nimchukue nimwajiri ili mambo yaweze kwenda sawa. Leo hii ananifanyia vitu kama hivi. Hivi unaona mke wangu ni sahihi kumwacha, hali ya kwamba ambaye nilimuomba kwamba naomba kijana wako ili aende kunifanyia kazi yupo? Hakuna haja mke wangu, wacha niende ili niweze kuzitatua hizi mbichi na mbivu. Nini ambacho kitakachotokea? Sawa mama Filomena. Zanura akazungumza akasema, sawa, wacha nikubali, nitafanyaje? Mwanaume umeshaamua, na ukiamua vya kwako si ni basi tena. Lakini ungenisikiliza kidogo, kwa sababu mi yule mzee namfahamu. Haya maisha tunayoishi yanaweza yakawa magumu baadaye. Bwana Wavuti akazungumza akasema, hapana mke wangu, wewe naomba uniamini, huyu kijana hawezi kutufanyia ujinga wakati babu yake yupo, na siwezi nikakubali. Mke wangu, wewe acha tu mimi niende moja kwa moja nikatatue haya matatizo. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya pili ya Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tunamuona Bwana Wavuti anataka moja kwa moja aende kwa mzee Baruzuye ili aende kumwambia yale ambayo yanaendelea kutokea kuhusiana na kijana wake baada ya kubadilika. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii, mwanafamilia kabisa, unafikiri mzee Baruzuye ndo atakayekuwa amembadilisha huyu kijana wake ambaye ni mjukuu wake? Au unahisi amebadilishwa na kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimemfanya abadilike? Je, unahisi ambapo atakapoenda Bwana Wavuti akafika kwa mzee Baruzuye, je, unahisi ataweza kufanikisha haya ambayo nataka kuyazungumza? Mzee Baruzuye atayasikiliza? Na tumesikia moja kwa moja Zanura akiwa anazungumza kwamba anamfahamu kwamba huyo mzee Baruzuye ni mchawi. Je, unahisi kweli atafilisi kibanda cha mume wake hicho kiduka? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Nikuage niseme kwa heri, tukutane sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayoendelea inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao.
Kwa heri kwa sasa, alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.